Hii ni mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara United siku ya jana kumalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Biashara United. Hiyo ilipelekea Yanga kuendelea kubaki kileleni na kusimama katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kuendelea kushika nafasi yake ya kwanza. Sasa leo kuna mchezo ambao unachezwa, Simba dhidi ya Mwadui FC. Simba watacheza mchezo huo wakiwa ugenini dhidi ya Mwadui FC. Ukumbuke Simba anashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara na amecheza michezo 21. Mwadui yuko mwisho wa msimamo wa ligi akiwa amecheza michezo 25 na akiwa na pointi 16 tu. Sasa mchezo wa leo nadhani unaweza utafsiri ni mchezo wa tofauti kidogo, kwa sababu mtu anayeshika nafasi ya tatu anaenda kucheza na mtu ambaye yuko mkiani kabisa, anashika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa wacha nikupe msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambao ulitoka jana baada ya mchezo wa Yanga na Biashara United kumalizika. Msimamo wa ligi ulitoka. Nafasi ya kwanza ni Yanga, amecheza michezo 25 akiwa na pointi 54. Nafasi ya pili inashikwa na Azam FC, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 50. Nafasi ya tatu ni Simba, wao wamecheza michezo 21 wakiwa na pointi 49. Nafasi ya nne ni Biashara United, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 40. Nafasi ya tano ni KMC, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 39. Nafasi ya sita ni Dodoma Jiji, wao wakiwa wamecheza michezo 25 wakiwa na pointi 37. Nafasi ya saba ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na pointi 34. Nafasi ya nane ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na pointi 34. Nafasi ya tisa ni Coastal Union, wao wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 33. Nafasi ya 10 ni Tanzania Prison, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na pointi 31. Nafasi ya 11 ni Gwambina FC, wamecheza michezo 24 wakiwa na pointi 30. Nafasi ya 12 ni Namungo FC, wao wamecheza michezo 20 wakiwa na pointi 28. Nafasi ya 13 ni Kagera Sugar, wao wakiwa na michezo 26 wakiwa na pointi 27. JKT Tanzania inashika nafasi ya 14, wao wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 27. Mtibwa Sugar wao wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 25. Ihefu SC wao wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 24. Mbeya City wanashika nafasi ya 17, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na pointi 21. Mwadui FC nafasi ya 18 akiwa amecheza michezo 25 akiwa na pointi 16. Na huu ndio msimamo ambao ulikuja siku ya jana. Sasa siku ya leo kuna michezo ambayo itachezwa katika viwanja mbalimbali, ikiwemo ni mchezo wa Polisi Tanzania wakiwa wanacheza na Tanzania Prison. Mchezo huu utachezeka muda wa saa 8 mchana. Mchezo mwingine ni wa Mwadui FC, wao watacheza wakiwa nyumbani, wanawakaribisha Simba katika viwanja vyao, na mchezo huo utachezwa muda wa saa 10 jioni. Na mchezo mwingine ni wa Dodoma Jiji na Namungo. Dodoma Jiji wao watakuwa wako nyumbani wakimkaribisha Namungo katika mchezo hii. Ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Swali linabaki tu hapa. Nafasi ya kwanza anashika Yanga akiwa na michezo 25, nafasi ya pili anashika Azam akiwa na michezo 26, na nafasi ya tatu akishika Simba akiwa na michezo 21. Je, unategemea hapa Yanga kwa michezo aliyocheza na Simba michezo iliyobakia akiikamilisha, Yanga anaweza akaendelea kuongoza ligi katika msimu huu? Na vipi swala la ubingwa kwa Yanga? Je, anaweza akachukua ubingwa mwaka huu?
Na kuacha na swali hilo, na pia nikukumbushe tu, acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kukaa nasi kwa habari na matukio mbalimbali.